Taifa.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu sana katika taarifa za TV47 Habari, tukujuze ni yapi yamejiri siku nzima na ni yapi yanatarajiwa kujiri, tukitupia jicho siasa ambazo zimechacha na pia uchaguzi mdogo ambao unatarajiwa kufanyika katika kaunti ya Nyandarua, hasa eneo bunge la Ol Kalou. Mtazamaji, wanakwetu wananiita Joash Onsare, mtafsiri kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Moja kwa moja mtazamaji, tuanze taarifa zetu na chaguzi ndogo ambazo zinatarajiwa kufanyika hasa ule wa Ol Kalou, na ni kwamba hali ya usalama imeimarishwa maradufu huku vifaa vya kupigia kura katika uchaguzi mdogo wa Ol Kalou vikisambazwa katika vituo mbalimbali. Hebu sasa tuungane mubashara na mwandishi wetu Sydney Chazima atuchoree taswira ya maandalizi ya uchaguzi huo wa Alhamis. Sydney Chazima, hali iko vipi kwa sasa?
Naam, shukran Onsare. Tofauti yangu kati yangu na wewe hapo studio ni joto na baridi hapa Ol Kalou. Napozungumza nawe niko hapa katika mji huu wa Ol Kalou kwenye njia panda. Taswira ambayo wakazi wa Ol Kalou watajipata siku ya Alhamisi watakapoelekea debeni wakiwa kwa njia panda, wamchague mgombea wa UDA au DCP au Jubilee au wengineo. Na kile ambacho umesema kwamba vifaa vya IEBC vimeshaanza kusambazwa, si hakika kwa ukweli kwamba shughuli hiyo itaanza hapo kesho asubuhi, ambapo vifaa hivyo vitaondolewa na kupelekwa katika vituo kadhaa kadhaa katika wadi tano za eneo bunge hili la Ol Kalou. Na kile ambacho naweza kueleza kwamba Onsare, kuna taarifa ambazo zinazidi kuibuka na hivi sasa nimepata taarifa kwamba kinara wa DCP Rigathi Gachagua amemwandikia mwenyekiti wa tume ya IEBC Erastus Ethekon masuala kadhaa akilalamikia, ikiwemo kila anachodai kwamba ni kuhongwa kwa wapigaji kura. Tuliona kwamba serikali ilikuwa ikipeana magodoro, ikipeana mifumo ya maji, ikipeana miundo misingi ya barabara na hata kuleta meli. Hivi akisema kwamba ni njia ya serikali kuwarai wakazi kuwapigia mgombea wa chama cha UDA. Vile vile amelalamikia kuhusu swala la polisi ambao wanadai wanatumika kama wahuni kuwapiga wapinzani wa serikali. Na hili ni swala ambalo pia lilizungumziwa kwa kina sana na wabunge ambao wanaegemea mrengo wa DCP. Hebu tu tusikize kama mwelekezi wangu anaweza kuchezea zile video kuhusu masuala yaliyozungumziwa na wabunge akiwemo mbunge wa EALA Kanini Kega.
Why are your people pursuing me? Why do they want to kill me? I have not committed any offense. And the answer he gave me, he told me there are no people that we have sent. But I told him, these are police officers. I saw the ones I looked at, they were police officers. But what I can deduct from that, it seems then these are officers who are getting command from elsewhere.
Na mimi ningeshauri every police officer, kabla uchukue command for political interest, kumbuka you have sworn to the Constitution of Kenya na umepewa hiyo power na wananchi wa Kenya ndio walinde. The plainclothes police officers are actually the goons we are talking about.
We will come for you because we cannot allow you to be there every other day trying to attack, trying to maim, trying to abduct, trying to kill Kenyans. We cannot allow. So we are telling those MPs who are enjoying the traps of power that today they can do whatever they want. Let me tell you, William Ruto will not be in power in August 11. So we will come for you. So start packing.
Naam, Onsare, kama ulivyosikia na watazamaji wetu kwa kijumla, ni cheche tu za maneno zilizotolewa na wabunge wanaomuunga mkono Rigathi Gachagua, Wakilalamikia kile wanachodai kwamba ni tume ya IEBC na pengine vyombo vya usalama kuegemea upande wa serikali pekee na kuwakandamiza wanaompinga Rais William Ruto na chama cha UDA. Naam, Onsare, mwendo wa saa 1 au saa 3 kesho tutakuwa na tunakutana na wale returning officer katika eneo bunge hili waweze kutueleza mipango yao ni yepi, na tutajua kwamba vifaa hivyo vitaweza kusambazwa vipi katika siku ya kesho. Tutakujuza zaidi katika taarifa zetu za saa 3, lakini kwa sasa hebu nirejee kwako studio. Onsare.
Shukran sana Sydney Chazima kwa udadavuzi huo kutuelezea matukio na pia matukio ya kutoka eneo hilo la Ol Kalou ili tuweze kukujuza mengi zaidi. Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine. Mbunge wa Nakuru Mashariki David Gikaria amepigwa faini ya shilingi milioni 2.5 na kamati ya utatuzi wa migogoro ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na kuamrishwa kulipa faini hiyo ndani ya saa 48. Kando na faini hiyo, kamati hiyo inayoongozwa na Daktari Alutalala Mukhwana ilimwagiza Gikaria kutoa radhi hadharani ifikapo Jumatano Julai 15, ikionya kuwa kutotekeleza agizo hilo kunaweza kusababisha kuchukuliwa hatua zaidi za kinidhamu chini ya kanuni za maadili ya uchaguzi. Mbunge huyo anayefahamika kwa matamshi yake makali anatuhumiwa kukiuka kanuni za maadili ya uchaguzi kwa madai ya kujihusisha na utoaji wa hongo kwa wapiga kura.
That the Honorable David Gikaria is hereby condemned to pay a fine of Kenya shillings 2.5 million within 48 hours of this determination. And finally, that failure to comply with these orders will attract further sanctions that will include, but will not be limited to, barring the Honorable David Gikaria from participating in any further electoral activity conducted and supervised by this commission.
Mtazamaji, ikiwa imesalia siku moja kabla ya uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC imeimarisha maandalizi ya uchaguzi huo, huku mwenyekiti wa tume hiyo akieleza kuwa iko tayari kwa uchaguzi wa Ol Kalou.
Mwenyekiti wa tume ya IEBC Erastus Ethekon amesema maandalizi yote ya uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ol Kalou yanaendelea kama ilivyopangwa na kuhakikishia wapiga kura uchaguzi wa uhuru, haki na wenye uwazi. Ethekon amewatahadharisha wapiga kura dhidi ya kupiga picha karatasi zao za kura baada ya kupiga kura, akisema hatua hiyo ni kosa linaloweza kuadhibiwa kwa faini ya hadi shilingi milioni 1 au kifungo cha miaka 3 gerezani.
You will pay a fine a fine of up to 1 million Kenya shillings. So we need to tell Kenyans this matter is very serious. Besides that 1 million Kenya shillings, the offending party can also be imprisoned for a term of not exceeding 3 years for a simple act of taking a picture of your vote, either to show allegiance to whoever you are voting for or for some other benefit. I don't know what motivates people to expose who they voted for.
Aidha, amesisitiza kuwa ni mawakala walioteuliwa rasmi na vyama vya kisiasa au wagombea pekee watakaoruhusiwa kuwa katika vituo vya kupigia kura, huku akieleza kuwa mawakala wataruhusiwa kupiga picha za fomu za matokeo za 34A baada ya kuhesabiwa kwa kura ili kuimarisha uwazi wa uchaguzi.
No one person is allowed to assist more than one voter. We will not see a situation where one person is hovering around the polling stations and purporting to be assisting one voter after another, one voter after another.
Kwa upande wa usalama, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja amesema zaidi ya maafisa 1000 wa polisi wamepelekwa Nyandarua kulinda uchaguzi huo, huku kila kituo cha kupigia kura kikitengewa maafisa wawili wa usalama. Kanja ametoa wito kwa vijana kutokubali kutumiwa na wanasiasa kuvuruga uchaguzi, akionya kuwa vyombo vya usalama havitavumilia vitendo vyovyote vitakavyohatarisha amani au mchakato wa kupiga kura.
And to our young people, my message to you is that do not allow yourselves to be misused by anyone to disrupt the voting process in Ol Kalou.
Huku zikiwa zimesalia saa za kuhesabu, macho sasa inaelekezwa Ol Kalou ambako uchaguzi huo utakuwa mtihani muhimu wa uwezo wa IEBC kusimamia uchaguzi huru, salama na unaoaminika.
Na mtazamaji, kitambulisho hicho ni ishara tosha kwamba tumejiandaa vilivyo kukupa taarifa za uchaguzi mdogo wa Ol Kalou. Tutakuwa tunakupeperushia matangazo hayo ili uzidi kufahamu ni kipi kitakuwa kinajiri kutoka eneo bunge la Ol Kalou. Tuangazie sasa mengine, ni kwamba maandalizi ya kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 yakiendelea kupamba moto, kamati ya ushauri ya muungano wa upinzani imezindua jukwaa la kidijitali linalowapa wananchi fursa ya kuchagua mgombea wao wanayempendelea kupeperusha bendera ya upinzani. Upigaji kura mtandaoni umepangwa kufanyika tarehe 25 na 26 mwezi huu wa Julai, ukifuatiwa na mdahalo wa wagombea watano bora kabla ya kura ya mwisho kumchagua mgombea wanayempendelea. Orodha ya wagombea hao inawajumuisha Martha Karua, Kalonzo Musyoka, David Maraga, Rigathi Gachagua, Okiya Omtatah, Edwin Sifuna na Fred Matiang'i. Waandaji wa jukwaa hilo wanasema mpango huo ni juhudi inayoongozwa na wananchi kukuza ushiriki wa umma katika maamuzi ya kisiasa kupitia teknolojia, hususan miongoni mwa vijana. Hata hivyo, shughuli hiyo haihusiani na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC na haina hadhi ya mchakato rasmi wa uchaguzi.
The decision on who will lead the one-term movement into battle against the incumbent is too important to be left to the politicians alone. This decision belongs to the people. This decision must be a choice of the people, by the people, and for the people. We will not prevent any Kenyan from pursuing their aspirations. But make no mistake, as the Kenyan people, as the one-term movement, we will get what we want. Mchakato huu utahusisha Wakenya wote kwa jumla. Ni mchakato wa kiteknolojia. Mkenya yeyote ambaye ana simu, Mkenya yeyote ambaye ana kompyuta, ana uwezo wa kumpigia kiongozi ambaye anamtaka awe mgombea kiti cha urais katika mrengo wa one term.
Mengineyo ni kwamba Wizara ya Kawi imesisitiza kuwa Kenya ina mafuta ya kutosha licha ya vita vya Marekani na Iran. Kulingana na waziri wa Kawi Opiyo Wandayi, serikali imeweka mikakati ya kudumisha viwango vya sasa vya bei ya mafuta. Haya yanajiri huku Wakenya wakitarajia mamlaka ya kudhibiti kawi na mafuta EPRA kuchapisha bei mpya za mafuta za mwezi huu wa Julai hadi Agosti. Stanley Nyaringita na maelezo kamili.
Licha ya kuendelea kwa vita kati ya Marekani na Iran na kufungwa kwa mlango wa bahari wa Hormuz, waziri wa nishati Opiyo Wandayi amethibitisha kuwa Kenya ina mafuta ya kutosha.
Given what it is, we can only guarantee that we shall be able to have adequate supply of fuels and do whatever it takes within our means as government and to deploy the necessary tools at our disposal to try and mitigate the possible effect of these escalations.
Wandayi vilevile amepigia upatu mpango wa serikali kwa serikali wa kuagiza mafuta, akidokeza kuwa umechangia katika kupunguza gharama ya mafuta.
Though as government and on account of the very robust G2G fuel importation framework, we have been able to ensure that there is adequate supply of petroleum products in the country throughout this season of crisis. We cannot guarantee what prices will obtain when.
Yanajiri huku Wizara ya Kawi ikitangaza kuwa itaweka ruzuku ya shilingi milioni 945 ili kudumisha viwango vya sasa vya bei ya mafuta.
In addition, and as part of the government's commitment to cushioning households and businesses from international market volatility, and in consultation with the National Treasury, we have extended the application period of 8% for 8% of value-added tax, that is VAT, on petroleum products for a further 3 months until the 14th of October 2026.
Mamlaka ya kudhibiti nishati na mafuta nchini Kenya, EPRA, sasa inatarajiwa kuchapisha bei mpya za mafuta zitakazotekelezwa kutoka tarehe 14 Julai hadi 14 Agosti. Haya yanajiri baada ya mamlaka hiyo kupunguza bei ya petroli na dizeli mwezi Juni. Stanley Nyaringita, TV47.
Mtazamaji, kando na hayo, familia ya mwanaharakati Richard Otieno almaarufu Molo President inalalamikia jinsi kesi ya kuuliwa kwake imekuwa ikijikokota katika mahakama ya Nakuru. Leo hii hakimu wa kesi hiyo amesemekana kuwa likizoni. Aidha, wakili wa familia anadai kupokea vitisho akitakiwa kujiondoa katika kesi hiyo. Mike Chalo na mengi zaidi.
Tangu kuvamiwa kwa mwanaharakati Richard Otieno Januari mwaka 2025 nje ya makazi yake Elburgon na eneo bunge la Molo, kaunti ya Nakuru, watu watano walikamatwa wakihusishwa na mauaji yake, kesi dhidi yao ikiwa mahakamani. Hata hivyo, familia inalalamikia jinsi kesi hiyo imekuwa ikijikokota, wazazi wakilazimika kusafiri kutoka kaunti ya Kisumu hadi Nakuru kusaka haki ya mwanao. Leo hii ikiwa pigo kwa familia hiyo baada ya kupata kuwa hakimu wa kesi hiyo alikuwa likizoni. Kesi hii ikiratibiwa kuendelea tena Oktoba tarehe 28 baada ya hakimu kutoka likizoni.
I've been here all through, and I think this matter is one of the matters that has been delayed because, for example, last year there were a lot of baseless applications here and there. And I want to urge the members of public to be a bit patient.
Unapoahirisha kila kukicha, basi unazidi kuumiza familia, unazidi kuumiza watetezi wa haki za kibinadamu na uzidi kupatia nguvu wale wakiukaji wa haki za kibinadamu, wale wauaji ambao wanaua watu wetu. Kwa hivyo tunataka kuwa kesi ipate kuharakishwa ili kusudi haki ipatikane.
Wakili wa familia akidai kuwa amekuwa akipokea vitisho akitakiwa kujiondoa katika kesi hiyo. Hata hivyo, ameahidi kupeleka malalamishi ya jinsi kesi hii imekuwa ikijikokota katika tume ya huduma za mahakama JSC. Wanaharakati wenza wakitaka haki kwa Richard Otieno.
I have suffered because of this case, and I want to tell the people who are trying to frustrate justice, I am very sorry because I'll have to do what I'm supposed to do as a lawyer. My work is to defend the defenseless and to be the voice of the voiceless, so I will not quit.
Kwa hivyo tungependa kuuliza hata hii mahakama, ni vizuri iweze kuingia katika viatu za hawa wazazi, za bibi ya Richard na za community yote ya Molo, waweze kujua tuko na uchungu mwingi sana ndani ya roho zetu.
Justice for Richard. Justice for Richard. Mike Chelo, TV47.
Na mtazamaji, taarifa hii inatupeleka kwenye mapumziko mafupi, tuingie madukani, lakini usiende mbali, tunarejea na taarifa zaidi. Endelea kuwa nasi.
Umechoka kutumia links za kukwama? Cheki, free rewards ni hatari.
Bro, ulikuwa unatumia wrong link na wrong info. Unahitaji info sahihi na link sahihi.
Ni time ya info sahihi. IEBC Continuous Voter Registration iko live. Mistari ndefu Z, hakuna cha wrong links.
Main character energy unlocked. Right information, right direction. My vote is my ultimate choice.
Jisajili leo katika ofisi ya eneo bunge, kituo cha huduma au Customer Experience Center iliyopo Anniversary Towers, Nairobi. Kuwa change, kura yako ndio future yetu sote.
Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu,
Flour, nurturing the world. Available in a store near you.
Steam Energy Drink. Cool, refreshing taste. Recharges your body and mind. Energy to help you keep going. Celebrate with Kenya's favorite energy drink. Now available at your nearest shop. Get yours today. Power up. Game on.
Last Expense Insurance. Did you know that you can purchase a last expense insurance for you and your loved ones? Consider purchasing this insurance policy to avoid unnecessary stress and fundraising when you lose a loved one. The policy covers funeral-related expenses, thus easing the burden of losing a loved one. Now you know. Read and understand the terms and conditions of your policy. This message is brought to you by the Insurance Regulatory Authority, IRA. IRA, Bima Bora kwa Taifa.
Karibu mtazamaji, nizidi kukupasha taarifa hizi za TV47. Operesheni ya polisi katika kaunti ya Nakuru imemnasa mshukiwa wa wizi aliyepatikana na mali ya nyumbani yenye thamani ya mamilioni ya pesa kwenye makazi yake eneo bunge la Bahati, inayojumuisha televisheni, mitungi ya gesi, baiskeli, tarakilishi na vipakatalishi, jokofu na vifaa vingine vinavyokisiwa kuwa vyombo vya kanisa. Polisi kwa sasa wanamzuilia Michael Githinji wakiendelea kuwasaka washukiwa wengine kwenye mtandao wake wa wizi. Aidha, wakazi wa Nakuru waliopoteza mali yao wametakiwa kufika katika kituo cha polisi cha Central.
Tulifanikiwa kitu saa 3:30 waliraid nyumba moja pale Nakuru North, ambayo inaitwa Tujuane Village, Ruri sublocation, Kiambana location, na waliingia hiyo nyumba. Mwenye nyumba anaitwa Michael Githinji, alipatikana pale na nyumba yake ilikuwa na vitu mingi sana vile mnaona, ambao are suspected stolen items. So hizo vitu ilibidi polisi wachukue, sasa yuko under custody and we appeal for members of the public wajitokeze waweze kuidentify kama mtu atapata kitu yake pale. Kulikuwa na lot of breakages inafanyika, wizi kwa mabarabara, lakini we are here to serve you. Hii vitu inapatikana kwa kijiji ambako ako na neighbors na watu wanapita pale kila siku, kumaanisha kwamba it has been ongoing for a long time. Na kama public wanajitokeza wakiona any alarming movement, kitu si ya kawaida, wanajulisha polisi, hakika hatakuwa na issues kama hizi.
Tukiangazia mengine, Mahakama Kuu imeamuru Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Mohamed Amin kufika mahakamani binafsi Jumatano ijayo kueleza walipo Wakenya watatu walioripotiwa kupotea. Jaji Alexander Muteti wa kitengo cha makosa ya jinai katika Mahakama Kuu aliwaelekeza maafisa hao wawili kufika mahakamani binafsi mnamo Julai tarehe 20 mwaka huu wa 2026 saa 7 mchana baada yao kushindwa kutii wito wa awali wa mahakama. Mahakama ilikuwa imewaamuru wawasilishe ama wajiwasilishe ama wasilishe watu hao watatu waliopotea ambao ni Macmillan Mugo, Ivan Sotieno Omondi na Michael Oloo wakiwa hai au mauti.
It's now 3 weeks, 4 days. Alichukuliwa date 19 kwa kinyozi akinyolewa. It's so painful, so heartbreaking. We have walked, we have knocked many doors. Saizi ni end month, bills need to be paid. We need to pay rent, we need to pay school fees, we need to buy food. But instead of me looking for money, natembea nikiwa DCI, Buruburu Police Station, Milimani Law Court. Hizi bills zote zitalipwa na nani? Saa zile mimi nazunguka nikitafuta mtu mkubwa mwenye serikali inajua mali yako.
What country do we live in when people are picked up for over 20 days and we have a constitution, we have laws? If you wanted to question them, You can, there's due process, but we cannot accept where we are seeing citizens, young men, being picked and disappear. When you hear the police say that they don't have them and they don't know where they are, as our protections, they need to tell us where exactly they are, because they are to keep us safe. They surveil us all the time. It is our right to live freely. However, when you have people with balaclavas picking people up and you can't tell us where they have gone, then who are these individuals who are gallivanting our cities and terrorizing our families and terrorizing our children?
Mtazamaji, sikiliza taarifa hii kwa umakini. Umaskini unaathiri pakubwa afya ya ubongo ikilinganishwa na saratani. Haya ni kwa mujibu wa utafiti wa hivi punde kutoka kitengo cha taasisi ya afya ya ubongo katika chuo kikuu cha Aga Khan. Utafiti huu wa miaka 3 umefichua jinsi jamii na mazingira vinaathiri afya ya ubongo mtu anapozeeka. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ametuandalia taarifa hii.
Takriban Wakenya milioni 15 ni maskini, kumaanisha kuwa hawana uwezo wa kutumia angalau shilingi 387 kila siku. Ripoti ya hivi punde kutoka Benki ya Dunia inaashiria kuwa huenda Wakenya milioni 2.4 zaidi wakawa maskini ifikapo mwezi wa Disemba mwaka 2026 kutokana na kuongezeka kwa bei ya usafiri na vyakula. Na sasa imebainika kuwa umaskini huu pia unahatarisha afya ya ubongo. Haya ni kwa mujibu wa utafiti wa hivi punde uliodhihirisha kuwa kutoweza kugharamikia afya, elimu na huduma za afya za kihisia inahatarisha afya ya ubongo hata kushinda mtu anapopatikana na saratani.
So we found surprisingly that people with cancer actually over the course of a year were less depressed, less anxious than when they started the study because they had the support of family and loved ones.
We have found out that the early life experiences play a very important role in how resilient you are later on in life in dealing with stressors, dealing with challenges.
Utafiti huo ulihusisha Wakenya 404 waliozidi umri wa miaka 35 na pia ulitathmini matibabu ya saratani kwa afya ya ubongo, ambapo ilibainika kuwa waliopatikana na ugonjwa wa saratani walikuwa na ustahimilivu wa ubongo ikilinganishwa na walezi wao.
I'm 47 years old. Sometimes you tend to, like, in your life, basically because what is really, you have a lot in mind. You may find that you're forgetting something, one or two, but you don't know what is really happening.
Similarly, we want to see whether we can predict from your blood what makes you resilient or not. We also look at brain scans to see how your brain looks. Is the brain of resilient people looking any different from the brains of people who become frail?
Watafiti hao walibaini kuwa afya bora ya ubongo haidhihirishwi na chanzo kimoja, bali na matukio ya kila siku kwa muda mrefu, hususan umaskini. Na hivyo basi ni vyema mtu kuwekeza katika chakula, elimu na afya bora na uhusiano thabiti.
So some of the most important factors that predict how well our brain ages is early life factors.
I've never been part of this kind of intense study in terms of how your sleep patterns, your food, your eating patterns, your lifestyle, your work contributes to your overall health.
Utafiti huo ulitathmini kwa kina afya ya ubongo na utangamano baina ya jamii ili kubaini ni kwa nini kuna watu walio na afya bora ya ubongo licha ya kuwa na changamoto za kiafya, na pia ni njia gani bora jamii zinaweza kukinga afya ya ubongo. Elizabeth Atieno, TV47.
Tusalie katika masuala haya ya afya, na ni kwamba maafisa wa afya nchini wametangaza kuwa wataanza mgomo wao saa 6 usiku wa kuamkia tarehe 20 Julai mwaka 2026. Maafisa hao wanalaumu baraza la magavana kwa kushindwa kushughulikia matakwa yao na pia wanataka kuboreshwa kwa haraka kwa mazingira yao ya kazi. Susan Locho anaarifu.
20th. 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 Asante.
Tahadhari imetolewa.
Huenda huduma katika hospitali za umma zikasitishwa baada ya wahudumu wa afya kutangaza mgomo wa kitaifa utakaoanza tarehe 20 Julai.
Leo tumekuja kusema ya kwamba mgomo wetu ambao tulitangaza tarehe 6 na ambao unaanza tarehe 20 ikiwa ni midnight ya Jumapili inayokuja ipo.
Muungano huo unasema umechukua hatua hiyo baada ya kupuuzwa kwa muda mrefu kwa malalamiko yao, kwani licha ya kuwasilisha mwezi Juni, baraza la magavana halijachukua hatua za kuyashughulikia.
Despite the clear and urgent demand issued by the Health Union Caucus on 15th June 2026 regarding the welfare, job security of health workers, the Council of Governors has persistent failed to acknowledge and act on these grievances.
Kwa mujibu wa muungano huo, wahudumu wengi wanaendelea kutekeleza majukumu yao katika mazingira ya wasiwasi na kutokuwa na uhakika wa ajira, huku baadhi yao wakikosa huduma za matibabu kutokana na kutokuwa na bima ya afya kwao na familia zao.
And the government has not even had an opportunity or even an eye to be able to invite the union leaders for our constructive engagement. Comrades, power. Power. And our members, the UHC, continue to suffer. They continue to wallow in an environment that's actually, there's a lot of insecurities. We have had incidents even in other counties. They are being threatened left, right, and center.
Sasa wanataka wahudumu wa mpango wa UHC na Global Fund waajiriwe kwa mikataba ya kudumu na iliyo na pensheni.
Yale matakwa ambayo tuliweza kupeana ya kuwa wale wanakandarasi wa afya kwa wote ama universal healthcare staff waweze kupewa kandarasi za kudumu ama permanent and pensionable.
Isitoshe, wanataka makubaliano ya pamoja ya wafanyikazi yatekelezwe kikamilifu pamoja na kutiwa saini kwa mikataba ya kutambua vyama vya wafanyikazi ili kuimarisha mazungumzo kati ya waajiri na wafanyikazi.
Solidarity forever.
Huku muda wa kuanza kwa mgomo ukizidi kuyoyoma, macho sasa yanaelekezwa kwa serikali na baraza la magavana kuona iwapo kutapatikana suluhu ya haraka au iwapo Wakenya watalazimika kukabiliana na ugumu wa kupata huduma katika hospitali za umma. Susan Locho, TV47, Nairobi.
Tuangazie mengine. Balozi mkuu wa Uingereza nchini Kenya, Matt Baugh, amehakikisha kwamba serikali ya Uingereza inachunguza madai yote ya ukatili unaohusishwa na wanajeshi wa Uingereza wakati wa mazoezi nchini Kenya. Akizungumza Nanyuki wakati wa uzinduzi wa ukumbi wa Mankuli uliojengwa kwa ajili ya shule ya Temakis Comprehensive na jeshi la Uingereza, Baugh alisisitiza kujitolea kwa Uingereza kushughulikia wasiwasi kuhusu madai ya ukiukaji wa haki za kibinadamu na uharibifu wa mazingira unaohusishwa na wanajeshi hao.
Some have lost their lives, the environment has been damaged, and that standards have not been as high as we would wanted them to have been historically. We therefore take every event, we investigate every event, and it is our obligation, our commitment to this community to ensure that we investigate, we review, but also that we redress and provide the support that this community needs. And you have both my commitment, you have the Chief of the General Staff, the head of the British Army, you've had his commitment that we will continue to abide by that obligation to this community, with whom and in whom we are lucky to live and work.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatupeleka kwenye mapumziko mengine mafupi. Tutakuwa tunarejea na taarifa zaidi na pia tutakuwa na mahojiano hapa studioni ndani ya ukumbi wa siasa. Tutakuwa tunachanganua ni yepi yanajiri katika ulingo wa kisiasa, uongozi wa taifa na mengi ambayo yanazidi kuandaliwa kwa uchaguzi mdogo ambao unatarajiwa kufanyika Alhamis eneo bunge la Ol Kalou. Hivi sasa tupunge unyunyu, tunarejea.
At the heart of Kenya's energy network is a company.
Pipeline infrastructure stretching over 1,700 kilometers, the Kenya Pipeline Company ensures safe, reliable movement of petroleum products across Kenya and the region. As a strategic enabler, we energize industries, connect markets, and support national and regional transformation. Our operations are powered by innovation with automated systems that enhance speed, safety, and accountability. From our Mombasa facility to Kisumu Oil Jetty on Lake Victoria, we are transforming regional logistics by connecting Kenya to Uganda and beyond. And behind every milestone is our people, the engineers, analysts, and technicians who fuel our mission. With every drop of oil products delivered, we honor our mandate to power Kenya's growth and fuel the region's future. Did you know you deserve to earn royalties every time your artistic work is played or communicated to the public? Join Pavrisk, the duly authorized CMO mandated to collect and distribute royalties. To register and update your works, visit our website on www.pavrisk.or.ke. For assistance, call us or WhatsApp on 0781 721 721 or 0732 721 721 or visit www.pavrisk.or.ke. Pavrisk, revitalizing royalty management.
Football fans, the world stops from the 11th of June to the 19th of July 2026. Watch all 104 FIFA World Cup football matches live on Azam TV. Get your Azam TV decoder today for 1,000 shillings for a decoder only or 2,500 shillings for a decoder and a dish, and enjoy unmissable football action from the comfort of your home. Visit any Azam TV authorized dealers countrywide today or call us on 0709 844 000. Azam TV, the official broadcast partner of the FIFA World Cup 2026.
Yummy, yummy, yummy na flow kama maji juu ni tamu kama asali. Juu ni juu ni juu ni juicy. Are you bored? Kuna vitu zinakuudhi, usijali my bro, hebu kama taka juicy juni.
Karibu mtazamaji, tuendelee kukupasha taarifa hizi za TV47. Mahakama ya Nakuru imewaachilia huru mbunge wa Kuresoi Kaskazini Alfred Mutai na washukiwa wengine 12 walioachiliwa kwa dhamana wakihusishwa na ghasia za Kuresoi zilizosababisha watu watatu kupigwa risasi na wengine kuuguza majeraha wafuasi wa mbunge huyo walipokabiliana na wagavana Susan Kihika. Mahakama imesema upande wa mashtaka ulishindwa kuwasilisha mashtaka dhidi yao huku ukiomba siku 21 zaidi kuendelea kuwazuia kwa kisingizio kuwa mbunge huyo hakufika katika afisi ya afisa wa DCI anayechunguza kesi hiyo kama ilivyoratibiwa.
Clearly, this case was political. That is why the other younger boys and men who were arrested have since been released as well. We are grateful for that. We are also grateful that his innocence has since been proven, and whatever is therefore left is his liberty to be enjoyed fully. Let him go home. With finality, we also pass a message to the police and to the political class that political issues should not be resolved in court. Resolve them like men and women out there. Do not bring them to court.
Nataka nishukuru majaji ambao wameweza kusimama na kesi yangu Mahali ambapo nimeona ile huru ama the fair trial I've experienced today, and I say thank you. Also, nataka niweze kushukuru pia mawakili ambao wamesimama na mimi na wame make sure kwamba wametetea haki ama nimeweza kusikizwa vizuri, and today I want to say niko huru.
Kwingineko, gavana wa Benki Kuu ya Kenya CBK Daktari Kamau Thugge ametoa changamoto kwa sekta ya benki nchini kuzingatia utumizi wa teknolojia ya kisasa ili kuimarisha huduma za wateja mtandaoni. Akizungumza baada ya kufungua kongamano la 23 la wanachama wa benki kutoka nchi za Afrika Mashariki, Thugge amesema kuwa mfumo mpya wa kiteknolojia unarahisisha pakubwa utoaji wa huduma ikiwemo mikopo ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha wanabenki nchini KBA Paul Russo amesema licha ya changamoto za utumizi wa akili unde AI kutishia sekta hiyo, juhudi za kuboresha mpango wa kukopa fedha kupitia mfumo huo zinaendelea.
These technologies are enabling financial institutions to strengthen credit underwriting, improve portfolio monitoring, and identify emerging risks more effectively. They are also enhancing customer experience by making financial services more accessible, convenient, and responsive.
I think there is significant investment in using AI in banks in the right way, whether it is in building algorithms and scoring models for credit, as well as improving operational processes, fraud detection, and is critical in this credit process.
We represent MSMEs that do not have a lending history, do not have savings, do not have even designated business solutions. So it becomes very difficult for you to just approach them and come up with the lending for them. So we need banks to come up with the products that are sustainable for them and are affordable.
Michezoni, soka ya wanawake nchini Kenya inaendelea kung'ara huku mafanikio ya timu za Harambee Starlets na Junior Starlets yakipata utambuzi wa kitaifa. Rais William Ruto Jumanne aliwakaribisha wachezaji na maafisa wa timu hizo mbili Ikulu katika sherehe maalum ya kusherehekea mafanikio yao makubwa yaliyoipeperusha bendera ya Kenya katika jukwaa la kimataifa. Mwandishi wetu wa michezo Nzuki Alan na taarifa zaidi.
Jumanne asubuhi, timu za kinadada za Harambee na Junior Starlets zilipokewa kishujaa katika ikulu kuu la Nairobi. Starlets wakipokelewa na Rais Ruto, kocha Mildred Cheche pamoja na nahodha Beverlyn Awuor waliongoza kikosi cha kinadada wasiozidi umri wa miaka 17 siku moja tu baada ya kuandikisha historia kwa kufuzu kombe la dunia kwa mara ya pili.
It has not been easy. From the beginning of this journey, we've had the support of the government, we've had the support of the federation, and now we are here, we've qualified for the second time in a row.
Na bila kuchelewa, nahodha Awuor akaweka wazi mbele ya rais mahitaji ya mashujaa hawa.
Omba kama unaweza provide a medical cover to all of us, all of the players, affordable houses. Mpaka unaweza venye ulifanyia maboy chan.
Rais William Ruto hakuwa na budi ila kutii amri.
Therefore, I want to assure you as you step forward that you will have a cover that will cover everything, including the surgery that you have talked about. We will make sure. Vile tulifanya na wale wangwana wa Harambee Stars, tufanye hivyo, si ndio? Sasa na nyinyi tutakubaliana vile tutatembea pamoja, sawa?
Harambee Starlets ambao watasafiri leo usiku kuelekea Ufaransa kunoa makali yao zaidi kabla ya dimba la mataifa, nao pia wakachukua usukani wakiongozwa na mkufunzi mzoefu Beldine Odemba na nahodha Mwana Alima Adam.
For us as a government and the Ministry of Education, the Ministry of Sports, FKF, Kenya Secondary School Games, to have a collaboration so that we are able to identify good talent, we are able to work on good talent so that we can have consistency on qualifying. If we can qualify every year, then that means that we are going to be a powerhouse in football.
Kama Mr. President unaweza cheza kiwewe. Venye tu ulisema ile siku, tukicheza kisisi pia utacheza kiwewe. Please, tusikie kilio chetu. Juu bila sisi President usingetoka. Na maanisha sisi ni wasichana ndio tulikuleta hapa kwa dunia.
Na kwa mara ya pili mtawalia, Rais Ruto tena akatii amri.
Mumesema ya kwamba mkicheza kama nyinyi na mimi nitafanya nini? Nitacheza kama mimi. Sasa, tugawane hivyo. Nyinyi mkicheza kama nyinyi, I promise you, mimi nitacheza kama mimi. So, twende namna hiyo.
Hatua hii ikiwa ni udhibitisho wa dhamira ya rais na serikali ya kuibua, kulea na kukuza vipaji nchini, huku ikifanya sekta ya michezo kuwa nguzo muhimu ya ukuaji wa uchumi.
Remember this, that badge is bigger than football. It carries the dreams of millions of Kenyans. It carries the pride of an entire nation. Go and make history once again.
This journey has not been easy, but it has shown, once again, it has proven that with good preparations, with the support that we've been getting from the government of Kenya through His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, and the Cabinet Secretary of Sports, Salim Mvurya, we have managed to make significant strides.
Harambee Starlets sasa wanalenga kuonyesha ubabe wao katika michuano ya dimba la mataifa barani Afrika baadaye mwezi huu, huku Junior Starlets wakiwa na matumaini ya kutamba katika kombe la dunia mwezi Oktoba nchini Morocco. Zuki Alan, TV47 Michezo.